Kanyang'anywa maiki kapewa bunduki. Ni kauli za watu wakiziongea kuhusiana na Bwana Paulo Makonda, ndugu yetu huyu, kijana mwenzetu huyu ambaye juzi juzi alikuwa katibu. Mpoki upo?
Nani?
Mimi nilikuwa naongea nikasema, au nasema mwenyewe, naongea mwenyewe au vipi?
Unaongea na watu pembeni huko unasema kanyang'anywa maiki. Sasa kanyang'anywa maiki nani? Sasa mimi maiki yangu ninayo hapa. So unasema amenyang'anywa maiki nani sasa huyo?
Si Paul Makonda.
Amenyang'anywa maiki tena?
Amenyang'anywa maiki kapewa bunduki.
Acha bwana Mwakilembe na wewe. Kanyang'anywa nani kanyang'anya maiki tena Makonda? Ili asiongee au?
Aliyempa maiki ndio aliyemnyang'anya maiki afa akampa bunduki sasa.
Amani imepatikana, amani imepatikana kweli hapo?
Amani ipo ya kutosha kabisa.
Sasa kama mtu kanyang'anywa maiki kapewa bunduki, amani inakuwaje tena?
Hiyo ni lugha ya kitamathali Bwana Mwandagasia.
Umenisimu ndugu yangu, umenyang'anywa maiki amepewa bunduki.
Hiyo ni lugha ya kitamathali kwa maana kuwa kule Paul Makonda alikuwa yeye ni msemaji tu wa nini, yani anatamani kufanya vingi lakini ni msemaji, muuza sera.
Wapi huko alikuwa msemaji?
Huko akiwa katibu mwenezi wa itikadi huko CCM.
Alikuwa msemaji wa chama.
Msemaji wa chama. Kwa hiyo anauza sera za chama. Unaona?
Kazi yake kubwa ni kuuza sera za chama sasa.
Sera za chama.
Kwa hiyo kule alikuwa hana kazi kubwa yeye ndio hiyo kuuza, yani yeye kushika mic tu kuongea tu. Kutoa mafunzo na maelekezo ili kulinda ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na maelekezo. Lakini sasa yes.
Kwa kule alikuwa naye, yani alikuwa kama vile joka la kibisa Mwakilembe. Yaani ang'ati simba kuchora. Haya, kwa sasa hivi sasa amekuwa sasa hivi sasa itakuwaje mwalimu wa neno la Mungu? Sasa
Sasa hivi kaapishwa. Kaapishwa na kwa mujibu wa maneno ya rais aliyowahi kuongea wakati anawaambia watu akimtolea mfano Paul Makonda kipindi kile kabla hajatenguliwa kwenye hiyo nafasi ya katibu mwenezi, alisema mkuu wa mkoa ndiye rais wa mkoa.
Ndio.
Ndio maana yangu nilivyokuambia kuwa kanyang'anywa maiki kapewa bunduki. Manake bunduki si mamlaka ile.
Mkuu wa nini? Mkuu wa nini?
Mkuu wa mkoa ndio rais wa mkoa.
Ndio nani tena?
Hizo ni kauli za mama alizokuwa anawaambia wakuu wa mikoa kuwa wanashindwa kuanalyze matatizo ya wananchi mpaka wananchi wanamsubiri katibu mwenezi ndio afike pale waanze kumueleza na kulia shida pale. Lakini mama kawaweka watu wako tu. Ndo mama hiyo kauli aliyokuwa anaiongea kuwa nimewaweka ninyi mnisaidie kazi. Mimi ni rais huku nadili na mambo makubwa, lakini nyinyi mpo tu mpaka watu wanamuona Makonda ndio waanze kumlilia shida, na huyu ni katibu mwenezi. Bwana Mwandagasi, sasa niambie.
Aisee, mwalimu, hiyo mbona ni hatari.
Ndio hivyo.
Hiyo ni hatari sana. Asante sana Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, kwa utangulizi wako huo mchache ambao umetupa hapo kuhusiana na ndugu yetu huyu Christian Paulo Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa mpya wa mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha huu mkoa ambao mama amezungumza kwamba ni mkoa ambao una ofisi za kimataifa. Kipindi anamwapisha Paul Makonda, kuna maneno machache ambayo mama alikuwa anamwambia mwanae. Mama, mkanye mwanao. Mama zungumza na mwanao. Sasa akawa anazungumza naye akimwambia Makonda, umefanya kazi kubwa sana katika chama, umekiamsha chama. Kupitia nafasi yako umekiamsha, umewaamsha wajinga wajinga, wapuuzi puuzi ambao walikuwa wamelala. Sasa sijui nitumie neno wapuuzi. Ni kweli watu walikuwa wamelala. Umeamsha wabunge, umeamsha mawaziri, umeamsha wakurugenzi, umeamsha si mausidi, umeamsha watu wasimame waende wakatumikie wananchi, waache kumbwela mbwela na kukaa maofisini kula kodi za Watanzania. Kwa hiyo mama amemsifia kwamba Makonda alikiamsha chama kilichokuwa kimechangamka. Maana kwamba kabla ya Makonda kilikuwa chama kimelala. Yaani kabla ya Makonda chama kilikuwa kimelala.
Sawa? Kwa hiyo baada ya Makonda kupewa ile nafasi ya uenezi, chama ikawa kimechangamka. Si umeelewa Mwakilembe? Sasa amemwambia sasa, nimekupeleka kule ukafanye kazi. Maanake ni kwamba huku waliko huku ambako kapewa huku Arusha kuna matatizo makubwa sana ameyaona, na mtu pekee ambaye anaweza akashughulikia matatizo hayo hamna mtu mwingine pekee, hamna mtu mwingine zaidi ya Paulo Makonda mwenyewe. Wote ni walamba ukucha tu, wote hawana, yani muona Makonda anafaa. Kwa hiyo ulivyosema amepewa sasa, alinyang'anywa Makonda maiki, amenyang'anywa maiki kweli, maana maiki unakuwa ni mshereheshaji tu wewe. Unakuwa ni MC tu. Mkeni tuimbe kidogo. Haya, kaeni chini, bibi harusi yuko wapi? Ndio watu mshereheshaji. Lakini ukipewa sasa lungu, ukipewa lungu sasa unapiga tu, unapiga, yani unakuwa kama vile ni kichaka pewa rungu. Sio na Makonda. Lakini tunafahamu uwezo wa Makonda ni mkubwa sana. Ana uwezo mkubwa, anajitambua, na hana misimamo na hamuogopi mpuuzi yoyote yule. Kama alikuwa ni katibu mwenezi, alikuwa hamuogopi mtu yoyote, atamuogopa nani hapa Arusha? Atakayemsumbua hapa Arusha ni nani? Patakuwa pamoto Mwakilembe, si mchezo, patakuwa ni pamoto sana. Yani patakuwa ni pamoto sana. Kwa hiyo watu wa Arusha Mwakilembe wajiandae. Na mchaka mchaka. Yani utakuwa ni mchaka mchaka. Wale huyu ambaye kaja sasa hivi hapo wasije wakacheka cheka, wawe makini. Huyu ambaye amekuja sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida kabisa. Yani waziri sio mtu wa kawaida. Huyu sio mkuu wa mkoa wa kawaida. Huyu ni mkuu wa mkoa mwingine ambaye hatukuwahi kuwa naye hapa mkoani. Ni mkuu wa mkoa tofauti kabisa. Kwa wauni wote, matapeli wote, kuanzia ngazi ya juu pale juu mpaka chini huku mtaani. Wawe makini, aliyekuja hana utani kabisa. Nadhani Mwakilembe pia anakuja kutufungulia njia na kutuonyesha namna huu mkoa jinsi ulivyo. Kwa mama kumwambia kuna ofisi hapa Arusha za Umoja wa Kimataifa, lakini pia ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Ziko mahakama hapa za haki, ziko kumbi mbalimbali Mwakilembe hapa mkoani Arusha. Lakini pia ameshangaza sana kwamba ina maana mpaka watu wanakosa sehemu ya kulala. Nenda Arusha ni kitovu cha utalii Tanzania kama Afrika Mashariki, kama dunia kwa ujumla. Nenda pale Arusha kasimame vizuri, sijui itakuwaje huko polini Mwakilembe. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu Paulo Makonda, kijana huyu mdogo, watu wamesikitika sana. Kwa nini kavuliwa cheo? Kwa nini imeenda hivi na hivi? Kwa nini wamemtoa kule? Jamani, tulikuwa tunamtaka kule kule. Kumbuka ile kule ni sehemu, kazi kubwa kule ni usemaji, ukizungumzia chama. Lakini Makonda alienda kutatua machangamoto. Mbona shida sana vukuja hapo? Umeona shida Mwakilembe ilipoanzia?
Hebu irudie tena.
Kule Mwakilembe kule unapokuwa kule unateuliwa kuwa unakuwa katibu mwenezi wa itikadi za chama. Umeelewa? Sio kuna yani wewe ni kuongea tu kusema chama kinataka, unaonya unapita. Wewe ni kuonya, wewe tunawataka. Lakini Makonda yeye hakwenda kuwa mwenezi wa chama. Alienda kufanya kazi ya kutatua kero za watu badala ya kuwa mwenezi. Kuna shida hiyo. Yaani kwamba shida kwamba yeye Makonda alitakiwa aende kule akawe ni mwenezi tu. Akaeneze. Umeelewa? Itikadi, sera, akauze sera za chama, akaombe kura. Lakini yeye akaenda moja kwa moja kutatua matatizo ya watu. Umeona shida ilipoanzia?
Yeah.
Hapo ndipo shida ilipoanza Mwakilembe. Hapo ndipo majanga yalipoanzia. Oh, sasa watu wamelalamika huku. Yaani kule kwenye kule kwenye uenezi kule watu wanamtaka kule. Yaani hivyo hivyo kwenye uenezi huko huko tunakutaka huko huko sasa. Sasa hapo alipokuja hapa sio uenezi tena. Huyu kaja mtu mwingine na huyu ni kazi kazi, sio mandazi, mkae vizuri mjipange. Haogopi mtu. Haogopi mtu, sio ni kabila gani, haogopi mtu. Yaani haogopi mtu. Na hawa ndio viongozi ambao Mwakilembe tunawataka. Sasa kuna vijana Afrika kama Makonda Mwakilembe. Natamani sana Mwakilembe Makonda angekuwa rais hata kesho. Natamani sana angekuwa rais. Ala, samani Mwakilembe, samani. Sasa wako vijana hapa. Viongozi shupavu, viongozi makini, viongozi yani kumbe Afrika inahitaji vijana. Ase vijana amkeni, kwa sababu sisi Mwakilembe sasa hii Afrika wazee tumeshawaachia miaka 60, miaka 70 wameshindwa kuongoza hii nchi. Wazee wameshindwa kuongoza hii nchi. Vijana sasa amkeni. President Ibrahim Traore huyu ni Burkina Faso. Ana miaka 36 mpaka sasa kuelekea 37. Ibrahim Traore. President Mahamat Deby Uchadi, babake alipigwa risasi akiwa vitani. Huyu ana miaka 39 mpaka sasa.
Mahamat Deby, hiyo ni Chadi.
Mhm.
President Assimi Goita huyu kutoka Mali, miaka 41 mpaka sasa. Tunaelewa Mwakilembe.
Mhm.
Yuko President Matu muelewelewi na yeye, lakini yupo kidogo, mara akafunga nchi, mara akafungulia nchi, mara akazima internet, mara akavunja baraza. Naye anajitahidi kwa staili ya kipekee sana. Mamadou Doumbouya. Mzee wa wenge huyu.
Gine huko.
Huyu jamaa ana wenge sana. Huyu ana wenge sana. Yaani kama vile anataka anda kutupoteza hivi, atuleta, atupoteza, atuvuruga, afu anakaa kimya.
Ehe. Eh. Mm.
Huyu ni Mamadou Doumbouya, mibangi.
Mhm.
Kwanza ukaoa mzungu Mwakilembe.
Mhm. Mhm.
Sasa ukishaoa mzungu sasa akiwa anaongea hatujui anaongea ambayo ni ya kwake yeye au anaongea yale ambayo mke wake kamshauri.
Yeah. Mhm.
Ana miaka 44 Mamadou Doumbouya.
Mm.
President Bassirou Diomaye Faye. Huyu ni Senegal, kiongozi mpya huyu ambaye alikaa siku 10 tu baada ya kutoka, alikaa siku 10 mtaani akawa rais wa taifa hilo la Senegal. Siku 10 baadaye akaja akaapishwa. Ndani ya siku 20 amekuwa rais wa Senegal. Hawa ndio viongozi wadogo zaidi barani Afrika, wadogo zaidi, lakini misuli yao sio ya kawaida.
Mhm.
Afrika hiyo ya Magharibi, Bassirou Diomaye Faye Senegal amewaambia Mfaransa, hii nchi sio ya kwako, hebu tuache kwa tupumzike. Tuache kwa tupumue. Problem of Africa must be solved by Africa themselves. Tuacheni kwanza tupumzike. Nani huyo? Bassirou, majina ya Kifaransa, Diomaye Faye, Faye ndo Kibantu.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia Sonko ambaye ni waziri mkuu wake,
Mhm.
yeye ana miaka wamesema 47. Sonko hapa hakuna mtu mwenye miaka 50.
Mhm. Mhm.
Na itachukua muda wa watu wote kufikisha miaka 50. Ni watoto wadogo sana.
Mm.
Vijana wadogo sana. Hawa watu wako Afrika Magharibi. Afrika imeamka, Afrika imechangamka. Vladimir Putin ametufungulia njia. Katika hawa sasa,
Mhm.
Traore mshikaji wa Vladimir Putin, Deby mshikaji kidogo sio sana, Assimi Goita mshikaji kabisa. Wa Vladimir ndio huyu, yani huyu kuliko wote, huyu ndio yupo karibu sana mfua vyuma Vladimir Putin. Mamadou huyu bado hatumuelewi, mguu nje mguu ndani. Mara kavunja baraza, mara kafunga mipaka, mara kasimama tena. Huyu naye anaendesha nchi kwa staili yake peke yake. Tutamuelewa mbele ya safari miaka 44, tumtakie maisha marefu kidogo. President Bassirou Diomaye Faye na ndugu yake Sonko, hawa imesemekana ni marafiki wakubwa wa Vladimir Putin. Kwa hiyo hawa vijana wote hapa ambao nimewataja wote hawa ni marafiki wakubwa wa Vladimir Putin. Ndugu yetu Paulo Christian Makonda, na yeye mwenyewe pia huyu ana misimamo, hataki utani, hataki uzembe, hataki uvivu. Huyu bwana pia ni rafiki wa Vladimir Putin. Vladimir Putin anasema anataka watu ambao sio wazembe, watu ambao sio wavivu.
Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu. Mwakilembe
Naam.
ameshakuja au bado sasa?
Wewe sasa ameapishwa, aliapishwa lini?
Leo kabisa.
Leo. Na wanakaapishiwa wapi, Dar au Dodoma?
Sasa pale si ni Dar es Salaam pale.
Basi labda atakuwa jioni yuko hapa kwa sababu usafiri si ni ndege. Unajua yule
Kwa ameshakuja.
hasafiri kwa basi kama wewe. No, yule ni ndege tu chap tayari yuko. Mm.
Nauliza Makonda yuko Arusha bado?
Sasa hilo swali ukiniuliza mimi sijui, mimi sio mtu wa protocol kujua yuko Dar au hayuko Dar. Mm.
Sasa tunampokeaje sasa?
Kumpokea sasa tutatakiwa tuandae sasa nini? Maandamano ya kumpokea.
Jamani, yani Makonda tunampokelea kia au wapi Makonda?
Nitabidi labda ingekuwa Kisongo ingekuwa nzuri zaidi.
Au Kisongo?
Lakini tungempokelea Kia sasa sijui na angeingiaje, maana mara ingie na punda, mara ingie na ng'ombe. Kuna ng'ombe? No, mkokoteni unasukumwa na ng'ombe ule.
Wanaingia mpaka na ng'ombe Mwakilembe, wanaingia mpaka na ng'ombe.
Eh.
Mwalimu, mimi nikushukuru bwana.
Eh. Asante sana bwana.
Ya.
Aya.